We disappear.
We disappear.
Mambo, Mkamburi Chigogo is my name.
Na mimi naitwa Faiza.
Karibu tena kwenye Swahili Dishes Podcast.
Swahili Dishes Podcast.
Tupe socials.
Mweza kutufollow at Swahili Dishes Podcast, TikTok, Instagram, Facebook, wapi tena YouTube, Spotify, Afripods, kila mahali nakwambia.
Here, there, everywhere.
Everywhere.
Haya, sasa tuingie kwenye mambo. Oh, how have you been?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Lakini wala sijakuona siku nyingi Faiza, sijakuona siku nyingi.
Alhamdulillah. Nakwambia. Ehe.
Yaani kama sijui mwezi
We nawe basi nalala tu hivi wiki viwili tu ushaanza kunimiss.
Ramadhan. Kama Ramadhan hivi ukaenda, hata mwaliko sikupata, hata tu ile salamu ya Mtume sikupata.
Nakwambia. Nilikuwa we nawe, wewe wajua uchumi ulivyo.
Faiza we ni mchoyo, lakini Faiza we ni mchoyo.
Wewe unataka kualikwa huko huko.
Faiza we ni mchoyo.
Sasa wewe, uliniambia mwenyewe, oh mimi niko busy, oh hata holiday sipati, oh hata leave sipati.
That's your problem. Hey, surely.
Hivi hivi.
Hata tu invite tu kusema dadangu,
Sasa wataka
Ramadan Karim. Is that what you're supposed to say?
siwezi kuambia Ramadhan Karim kwa sababu wewe si Muislamu.
Aya basi, nakukaribisha angalau tuje tupige cha Mtume.
Ulifunga na mimi?
Nilisubiri, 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 nikalia tu Instagram.
Ulifunga na mimi?
Anyway, kama uko fresh no problem.
Ulifunga na mimi? Niate, niate mwanangu, niate.
Lakini una tabia za Kikristo, za kichoyochoyo Faiza.
Za kivipi hivyo? So kwa hivyo wasema mwenyewe. Mimi sijakwambia.
Ni kweli
Wataka kusema Wakristo wote ni wachoyo.
ni wasi wote, lakini most of them hawatwagi mwaliko.
Haya basi. Oh, tuambie kwenye comment section hapo chini. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Hapo chini.
Wakristo huwa ni wachoyo.
Mimi no, that is not a topic of discussion.
Ama umeasikia hapa leo? Watu waambie kwa sababu wewe ushatia kila mtu kwenye shimo moja.
Jamani, tuingie kwenye darubini.
Haya sawa. Sasa duniani
Darubini duniani. Aya, darubini letu leo linatupeleka wapi?
kidau chetu kibaiskeli, eh? Nakwambia kihelikopta.
Kiuteo.
Chaitwaje ile? Watu watumia, wachawi watumia nini? Kifagio, fagio letu.
Watumia fagio, wanatumia uteo, wanapaa.
Fagio, uteo, eh? Wanga wetu watupeleka wapi? Haya. Kuna ile video umeiona yazunguka mitandaoni. Ile kulikuwa na competition, yani ya Miss, ni Miss World.
Miss Tanzania, Miss, na sijui ni nani, lakini mimi najua kulikuwa na mbongo pale.
Kulikuwa na mbongo lakini ni Miss something, Miss Universe, sijui Miss World. Ngoja kwanza video yenyewe mimi.
Pull up, pull it up.
Pull up, pull up, pull up. Ndio hii hapa.
Niliona.
Sasa inaonekana hiki kilikuwa kituo cha Tanzania. Kwa hivyo ilikuwa Watanzania peke yake.
Okay.
Wadada warembo. Waangalia, waona. Haya, saa kukawa na swali. Wajua lazima watu waulizwe maswali.
Anauliza maswali mbongo ama nani Mchina?
Mbongo anajua ki nini,
Anajua Kinge.
si Mchina huyu, anti ya wigi huyu mwenzetu huyu bwana.
Mbona mimi namuona kama wallahi niliona kama Mchina.
Ngoja, si huyu. Huyu msichana hapa.
Huyu ambaye aliuliza hicho kiswali. Let me see.
Wa huku huku labda mkorogo jamaa.
Oh, mkorogo.
Na wigi. Sasa kamuuliza kwa lugha ya Kimombo kama kuna kitu illegal huko Tanzania ambacho yeye yuweza kulegalize, ya ni kitu gani? Yani ajibu kwa lugha ya Kimo.
Ya Kimombo.
Da, si mwenzetu sasa umemtia pale feri yani wamtumbukiza tu. Ndio yuazama mwanangu. Da. Lakini simcheki. Yani vile, yani swali, ngoja, swali lilimchanganya sana.
Alijibu nini?
Kwa sababu yani nkambe nini kwenye ubongo wake yataka kupiga ile translation lakini lugha imemshi.
Lugha gongana. Inapiga huku inaenda huku. Alijibu nini?
Yaani jicho moja karibu lizunguke lirudi humu ndani.
Alijibu nini? Alijibu nini?
Tanzania. Kujibu. Atajibu vipi mwenzenu hajui kizungu bwana?
Kwa hiyo hakujibu kabisa ama
Hajui lugha. Alianza kwanza kujiintroduce mpaka katoa upya, mpaka katoa namba ya competition ambayo alipewa yeye.
Upya.
Namba ya kitambulisho, namba ya competition. Yaani kichwani mwake alikuwa yajipa time ya afikirie apate ile lugha ambayo atatumia kujibu lile swali, kwa sababu Kizungu kwake si rahisi kunini.
Afikirie apate jibu. Okay, which is fine.
Which is fine. Yani kitu kilinichekesha.
Sasa wajua mimi huwa sipendi upuzi. Manake sisi ikiwa ni mzungu, tuseme mzungu amefika ama Mchina, hajui Kiingereza.
Ehe. Ehe.
Wangemuuliza hata na Kichina, alafu kuwe pale na translator.
Ehe.
Lakini kwa sababu ni Kiswahili, sasa wewe kama haujui, wewe sijui mbona tunafanyaga Kizungu kikae kama mbaya, yani tu ndo kitu ambacho kitatufikisha mjini.
Mkweli nakwambia. Ama kizungu watu hufanya kambe kizungu, kama hujui kizungu we ni mjinga.
Uwe ni mjinga au kama hujui Kizungu, we fala.
Alafu pia kuna hii trend ya pia Tanzania nimeona sana ati mtoto wao ukimpeleka wanapeleka watoto wao skuli, akijua kizungu vizuri yamaanisha yani ame-excel, yani kulingana na wale watoto wengine wale ambao hawajui kuongea kizungu, na yeye mtoto wake
Ame-excel. No, mi naona huo ni ukoloni mambo leo tu.
yuko bora zaidi kabisa kabisa.
Kwa sababu kama yeye angekuwa haelewi hicho Kiingereza, angesema tu mwenyewe pia with confidence, hebu piga Kiswahili bana, mpigie Kiswahili hapo translation.
Ile confidence kwanza ndo angeleta juu aseme haa, ngoja hilo swali nalielewa kwa hiyo lugha ya Kizungu, lakini sasa yale maneno kujibu siwezi bana.
Piga translation hapo, sijakuelewa dadangu. Kujibu siwezi. Nipe Kiswahili hapo. Oya, basi.
Alafu ikizidi ukiangalia room yote hakuna mzungu hapo, hakuna Mchina, wote wa Bongo, wote wa Afrika.
Wote wa Afrika wa Bongo.
Sasa alafu vile walikuwa wamwangalia jamani, ati
Washamba sana. Kama mbaye boya. Fala.
mimi ningetoka kwanza niangushe hivyo viti, piga piga milango ikasirike.
No.
Mbona wafanya mimi mjinga?
Kuangusha viti kukasirika is not a solution. Solution ni sisi tutoke from that colonial mindset ambayo tuko nayo kama wana wa Afrika ya Mashariki.
Mimi najua. Kabisa kabisa.
Kiswahili ndo chetu. Kwa hiyo tujivunie. Mimi sielewi Kizungu, tafadhali niulize swali kwa Kiswahili.
Kabisa. Ehe.
Nitajibu na ile lugha. Yule ambaye haelewi Kiswahili, basi fanyeni hivi, mwekeni nini pale chini? Ile yaitwaje ile? Vile vitu ambavyo vinapita pita. Bana, come on.
Subtitle.
Subtitles.
Ehe.
Bas. Kwa yule ambaye haelewi, apigiwe subtitle.
Haya, sasa wewe unge legalize nini ambacho kiko illegal huko nchini?
Huko nchini Tanzania.
Ungeulizwa. Mimi ningesema legalize English, it's illegal in this country.
Just trust you to say something like that. Hemu tusonge mbele, tusonge mbele kama Injili.
Wa jamani. Kwa hiyo
Tuingie sasa kwa ehe. Hiyo ndo darubini yetu.
hiyo ndo darubini yetu imetupeleka kule Bongo.
Bongo. We wish her all the best, lakini isiwe ni kigezo cha kumdisqualify huyo mdada.
Yeah. Mwenyewe mrembo, hebu muangalie, mimi nataka ashinde kwanza. Mwenyewe mrembo, hebu ukiangalia wengine yani ni warembo lakini huwa na ile beauty ya ile ya ku Miss Universe, Miss. Ona shingo hiyo kama
Omosi as I cover my eye. Au sasa ni wa Nigeria sasa pia now they are making fun of her.
sawa. Of which.
Waafrika, Afrika tuna matatizo mengine ambayo hayamaliziki leo hii.
Haya, haya, haya.
Haya sasa leo by the way tunaanza na question and answer na tunataka kuangalia topic ya finances in relationships, mikwanja, madola katika mahusiano. So itakuwa ni very simple model, anajibu swali moja, mimi najibu moja, jibu moja, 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 moja mpaka tumalize.
Moja, moja.
Alafu pia wewe feel free kama unatutazama kucomment hapo kwenye comment section kwenye YouTube page yetu. Haya, tuende nalo mama. Nafikiri anza wewe.
Haya, nambari 1. Waeza kuacha kazi. Ndo tuseme mmeoana. Useme mimi naacha kazi nilee watoto. Ama mume wako akwambie acha kazi mke wangu uje ulee, mimi nitakuangalia kila kitu, nitalipa kila kitu. Je, waeza kama mwanamke? Sasa mimi wajua lazima uangalie historia ya ndoa, hata kama yako itakuwa tofauti. Hatusemi kila kitu huwa ni sawa, lakini kuna ile pattern huwa yajionyesha kwenye ndoa. Hizi pattern zote ukiangalia wanawake ambao waliacha kazi wakaenda kulea, huwa maisha kwao si mazuri. Mi siwezi kusema ukweli.
Na kwa hivyo utaendelea na kazi yako.
Mimi personally, mimi naendelea na kazi yangu, na si ati oh, kwa sababu mimi nini kichwa kichwa, oh nimefura kichwa, oh lazima sijui pesa tushindane.
Napenda kujitegemea.
Okay.
Kuna mambo kidogo, yani vitu vidogo vidogo huwezi kuitisha pesa kila siku useme oh, taka sigara, oh, nataka muguka 50, nataka kipanti. Mambo hayo afadhali ujiangalie mwenyewe.
Mwenyewe.
Mabig G yako kule mtaani, ukitaka kukaa kwako ndani umejinunulia mwenyewe, uanze kusema oh, nitumie pesa nataka hivi.
Okay.
Mimi kwa mimi siwezi.
Okay. Sawa.
Wewe jibu tu haraka.
Mi naacha.
Wacha.
Mi naacha.
Uangaliwe kabisa. Wasema lishe.
Naacha.
Oi.
Naacha miguu juu ya sofa. Hapa tu.
Ehe. Alafu waitisha kila kitu.
Si nimezaa. Wewe unafikiri kuzaa, you think kuzaa?
Vikienda mrama.
Vikienda mrama basi.
Basi nini?
Sinajipanga.
Oh, sasa hiyo ndo utaanza ku new year new gear.
New season, yeah, new season result. New year, new gear, tutapanga mbele mbele. Lakini kama amejitolea na ni mtu ambaye mimi naona kweli huyu ni mtu ataniangalia, naacha.
Ehe. Ya, kuna hiyo.
Manake I want to give my kids the best.
Yani your presence, attention yani.
So, attention, full attention. Wewe hangaika maswala ya fedha, mimi nihangaike maswala ya ulezi na nyumba.
Kweli.
Kwa hivyo mimi nikipata mtu ambaye kweli yani hana mbamba, yupo tu yani straight, naacha.
Ne. Kweli weza angalia, lakini si mtu ngoja.
Kazi si kitu ati sasa kitafanya nianze kusema sasa sijui oh sili.
Yategemea pia vitu vya kuangalia. Yes, waweza sema haya, waweza acha kazi ufungue biashara yako ambayo bado uko pale nyumbani waweza fanya, tuseme.
Hata nikifungua hiyo biashara simwambii.
Lakini pia oh, umwambii, unyamaza.
Simwambii nimefungua, na nyamaza.
Haya.
Ajue mimi namtegemea, tegemeo langu liko kwako. Mimi na watoto. Kwa hivyo ufanye double double. Kama sijui utapiga double shift, utafanya nini wewe, make sure mimi na watoto we are covered.
Kweli.
Kwa hivyo hiyo mimi naweza kuacha.
Haya. Next.
Haya, next ni do you think ndo hii sasa. Naulizaje? Must you, lazima upokee allowance ambayo si ile kameza fee. Kameza fee ni ile hela ambayo unaachiwagwa na mzee, anasema utanunua sijui nyama, utanunua nini, yani ya matumizi daily, just to spoil yourself. So allowance muhimu.
Ehe. Allowance muhimu.
Muhimu sana.
Yaani ile ya mwisho wa mwezi wasema kifurushi chako hiki mke wangu.
Ehe, ni nkukata yako yo, ni nkukata kama 100, ni nkukata kama 50, lakini inategemea wewe una levels gani.
Ehe, 50K ama kidogo hiyo. Ha!
Ni nkukata kama 15, ni nkukata 10.
Ehe. Ehe.
Shika, nunua kiatu, nunua nguo, tengeza nyele, nenda saloon, bandika kucha, things like that.
Kweli. Basi. Pesa kidogo wewe mwenyewe huwezi yaani umemkalisha, yani umemchakaza yule mke wako pale ndani, vileso vinchakaa, vimparara, ati mke wangu, mke wangu.
Important.
Hata nywele asongwa misongo mabundiko.
Very important. Ambundikwa mwenyewe hata hizo hela hajaziona siku nyingi, alafu zile hela wewe haumpi mke wako, enda kumpa mchepuko.
Ati.
So ni muhimu wewe kama mke huo umeshamwambia.
Ehe. Kweli.
Wajua ubaya wenyu huwa hamuitishi hivi hivi.
Hamusemi ati mwaogopa.
Hamsemi, wewe muogopa. Si unajua sijui nini, unajua lazima nimuelewe, sijui nini. Wewe elewa, mwenzako akiambiwa mimi sina pesa namwambia tafuta.
Ehe. Kweli.
Wewe ndo unaelewa. Unaelewa, sielewi kitu chochote. I'm your wife, you need to look after me.
Kweli. Lakini pia wacha nikukatize kidogo. Dini ya Kiislamu hiyo hata hufai automatically yule mume kama wafanya kazi, ufanye kazi, kama wewe sijui wainua nini wafanya kazi mjengo, wainua magunia, hata yeye lazima akupe allowance yako, haki yako kila mwisho wa mwezi.
Automatic. Lazima upigwe allowance. Muhimu. Very important.
Very important.
Very important.
Haya.
Aya, next.
Do you believe in 50-50 in a relationship? Yani wewe waamini kuwa kwenye mahusiano mtagawa majukumu nusu bin nusu, 50 bin 50?
Mtagawa majukumu ya hela. Hapa ni hela ama ni majukumu yote mpaka kuangalia watoto, badilisha napi, pika, nini?
Hebu tuongeze kila kitu hapo, tia kwenye mchuzi.
Lakini hapana, haiwezi kwa kila kitu manake ni finance.
Hii ni hela, ni finances, ni hela. Sasa wewe ngoja. Mimi sidhani. Kwa sababu kuna yale majukumu yatazidi. Na pia yategemea kazi yako na kazi yangu. Nani wapata mshahara? Hata kama mimi ndo napata hata kama mimi ndo napata nyingi, sikupi nusu mwanangu. Wacha nikwambie, wacha tusidanganyane. Kwa sababu wewe kama mwanaume wafaa kupatiwa heshima yako kwenye ile Kwa hivyo mimi pesa zangu kama mimi napata milioni, wewe wapata 200.
Ile ndoa.
Heshima ni kukuacha uang'ang'ane na majukumu.
Ang'ang'ane. We? Wewe una milioni, wewe una milioni, yeye ana 200.
50-50. Basi pesa zangu.
Lakini hivyo hivyo hugusi lolote.
Sigusi hata simpi.
We?
Hiyo 50-50 mimi sikubali.
We, hizo hesabu ngumu.
Angalia majukumu, watoto wako, ulipe fee. Majukumu yangu kununua chumvi, majukumu yangu kuandika maid wa nini kuja kuosha nguo, kama kusafisha safisha. Majukumu madogo madogo bwana. Wasikie?
Utafanya.
Pilipili zinkwisha, chukua shilingi 10 nenda kale. Lakini 50-50 mwanangu. 50-50 ndoka na twende kwa ikizidi twende kwa kadhi. Kwanza kadhi mwenyewe atakwambia sasa sikiza Sikiza kijana.
Suleiman.
Suleiman Abdalla Fadhil Yahya Omar Babli, sikiza.
Nisikize.
Jukumu lako kama mwanaume wa Kiislamu ni kumwangalia mke wako. Sasa hatutaki kujua ana milioni 2, ana milioni 10. Angalia majukumu. Mimi sifanyi.
Kwa hiyo 50-50 haupatikani.
50-50 sipatikani, nakwambia mteja mimi.
Aya, aya. If yes, okay, ushajibu. Nauliza if yes, should you split? If no, why? Nafikiri ushaeleza.
Haya, sawa.
Haya. Next question. Is it a good idea to have wewe na mpenzi wako muwe na joint bank account? Ni idea nzuri hiyo. Mpige joint account. Mi nafikiri joint account ni nzuri kuangalia mambo kama ya watoto. Naona kama tunalipa fee ya watoto, mimi naweza kukubali niseme sawa, poa, tufungue joint account. Wewe unaleta kiasi hichi, mimi naleta kiasi hichi, kwa sababu si hela yangu na si hela yako, ni hela ya mtoto. Kwa hivyo pale, ama hata si hela tu ya fee, pengine tu malezi ya mtoto, hapo naweza kusema we can do joint account.
Kweli.
Lakini other than that, joint account mashuzi yako sifanyi.
Milioni 2 zangu ati tuvitie vijoint. Alafu kila mtu signature, kila mtu ATM yake, ati mwaenda uki withdraw.
Singi.
Pia watu hufanya joint account ya nini? Holiday.
Ya holiday pia sawa.
Sawa, mimi naweza kucontribute ya holiday.
Ya holiday pia sawa. Hiyo pia tunaweza kachangia, nitachangia.
Bas.
Kama tuseme tumepanga tunaenda holiday kama ya 500K, nitachangia kama 20.
Kumbe wanaambia mimi 50-50, oh, ancheka.
Yani isemekane nimeweka mchango pale, usije ukasema wewe hata hutoi hata sumni jamani.
Kumbe.
Hiyo tu. Niseme hii angalau usione sijatoa. Lakini hiyo 480 baba piga wewe.
Hii 20 yako mwanangu hata diani ufiki.
Mimi niko mimi passenger.
Akaamua aiwachukua ile 480 yake, utaenda wapi?
Anaichukulia nini na tunachanga? Mimi mwanzo ngoja ndakupigia zile design za wewe, fanya wewe, fanya wewe. Mimi nikipata naregesha.
Oh.
Nikipata naregesha. Unaona? So by the time unagundua, utanitoa wapi? Holiday tunaenda tunapewa mzigo. Huo mzigo ndo malipo yangu.
Ai, jamani.
Unaambiwa kwa varanda, wapi wapi wapi, everywhere. Utafurahi.
Hiyo 20K ya kununua bikini na vishoti na vibukta.
Hiyo 20K basi ya kununua kibukta, kununua bikini na sunscreen. Basi usiseme sijachangia.
Haya. Next thing, if you are dating to be married, yani kama mmeamua we mpenzi wangu tunaenda kuoana jamani. Is it a good idea kufanya investment pamoja? Yani
Kuwekeza pamoja.
miradi kuwekeza pamoja, kufanya pesa za kufanya miradi, pesa za kufanya wajua, kuanza biashara, kujenga nyumba, vitu kama hivyo. Is it a good idea? Mwanangu, weza jenga kinyumba chako kule Swahili House, alafu akaletwa bibi wa pili pale ndani. Mimi wajua siamini, yani hata sijui. Ya mapenzi yamenikoroga.
Lakini hapa bado ujue, hapa ujue hamjaoana, lakini Faiza hapa bado hamjaoana.
Oh, yani ile investment, yani hujaleta pesa kwetu, alafu mimi nafanya miradi na wewe pesa za nini kuwekeza.
Hujaleta lolote. Si tuna date tu.
Wala sikwambia.
Swadakta.
Nakwambia in future mume wangu tutafanya, lakini kwa sasa
Unajua wakati mwingine mmefika point mko very serious with each other. So hata pia ukipiga ile hesabu unaona hapa sitaingia hasara sana. Kwa hiyo maybe naweza kafanya. Kuna mahali unafika unapiga hesabu unasema hii kwangu itanipea hasara. So mi naona inategemea na mahali ambapo mahusiano yenu yamefika.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
So kama mmefika mahali na mnaona tuko, yani hapa tunaoana 100%. Umefika mahali you're so sure kwamba hii kitu haitaisha. Umefika mahali you're not sure kama itaisha ama haitaisha. Either way, mimi kwangu mimi huo ni upuzi.
Ni kweli.
Don't you dare invest with a boyfriend.
Hata usijaribu mwanangu.
Hata kama ndo unaona ndoa kesho.
Wee! Utalilia wapi?
Usisubutu.
Haya basi.
Kila mtu ajiekeze kivyake.
Kila mtu pesa za Kwa sababu wajua ukisha saini kule mmeoana, kuna ma certificate manini.
Jiekeze kivyako, nijiekeze kivyangu.
Wazaenda kuclaim pesa zako.
Wewe ni boyfriend tu, mimi ni girlfriend.
Mimi wewe boyfriend hati na tufanye miradi we.
Radisha peke yako.
Haya, next.
Unaweza kuchukua mkopo kumsupport spouse wako, girlfriend ama boyfriend. Spouse nafikiri inamaanisha mke, mume, girlfriend ama boyfriend. Uchukue mkopo pengine aanzishe biashara, uchukue mkopo pengine aende nayo skuli, uchukue mkopo pengine amekuwa stuck mahali, unataka kumsaidia, anunue gari, alafu abebe visichana vingine pale ndani ya lile ndinga.
Anunue gari. Kama si ushuzi huo nini?
Uchukue mkopo, unasema kwamba hapa nachukua, namchukulia huu mkopo aende akanunue ploti pale, ajenge, alafu analetaga mabebs pale, ndo kumbe danguro.
Ehe. Hata si hivyo, ngoja kwanza atanunua hiyo ploti, title deed iandikwe jina la
Jina lake, mkopo wangu, mimi nakatwa kazini, eh?
mwanangu, mkopo wangu.
Hata maji ya kunywa sipati, samosa siwezi kununua kwa sababu na service loan, ati nimemchukulia jibaba, sifanyi.
Hey! Ati da. Ah, hiyo sifanyi nayo.
Shout out to you.
Mimi nishaona kwanza kuna ile trend ya dada, angalia pale ya kamera yako ni ile eh.
Wewe fanya wewe, sifanyi. Jamii nimekuwa nikipiga ile. Walai, all this time naangalia pale nafikiri ndo na focus.
Si niko hapa vidza mwabai.
Awa, aha. Ah.
Ah, haya sasa.
Ah, ndachoka kamare. Hapa, haya, haya, twende.
Haya basi, sikia, hiyo loan, wacha hiyo loan wasema ya kulipia kununua ploti.
Aha.
Nimeona hiyo trend ya wanaume kusomesha wasichana, alafu msichana akishafika kule nini university apata na watu wengine, kama kawaida utapata na watu wengine.
Okay.
Kuna ile ya ushakuwa kiakili, you want difference, wataka mtu tofauti. Sasa wajua yule mwanaume alikuwa yuwakulipia akingoja haya, ukimaliza sasa utakuwa very loyal, urudi kwake, maisha endelee. Your mind can change. First of all, kama mwanaume hufai kulia. Nimeona wanaume wanalia sana, oh, nilimlipia skuli, masters, sijui kamlipia wapi. Ulilazimishwa ndugu, lipa, lakini usilie hadharani.
Ah, lakini hauko fair. Manake wewe kama mwanamke tuseme umechukua mkopo, ukaenda ukajenga pengine nyumbani kwa huyo mkaka, then akuache.
Ehe. Ehe.
Si obvious utasikia uchungu.
Ehe. Alafu uende kotini ukatafuta pesa zako.
Utaenda wapi? Utaenda kotini vipi?
Oh.
Sasa ile kumsomesha ni investment pia umeweka.
Nyinyi hamnijui nyinyi.
So ati ulikuwa unajua mdada, ulikuwa hujui.
Ati investment. Oh, ulikuwa wadhani atarudi. Lakini sasa wewe msichana wa miaka 21 wamsomesha, yani akili yake alikuona wewe, hata akikubali ile loan ya kwenda kumlipia skuli haimaanishi ati oh, alikuwa na ulterior motives ati nitamgeuka huyu kijana. Ah ah. Kufika mahali akili kabadilika, ukapevuka, ukajua kuna mengine, ukaona dunia na macho mapya. Sasa ukirudi umwambie mi mahusiano na wewe mi siwe.
Siwezi.
Sasa hapo kuna shida gani? People change their minds bana.
No, they change their minds, but the thing is ulichukua mkopo. Now put yourself in that man's shoe.
No. It will never happen because
Mimi nasema wewe jiweke tu, vaa kiatu cha huyo mkaka, alafu uone vile itakavyokuwa affect.
sikivae mwanangu 41 45 chantosha wapi hicho kiatu?
Kidao mwenyewe mimi naingia baharini.
Uone hiyo mambo yatakavyokuaffect.
Huyo, huyo.
Sasa to be safe, on the safe side, tusifanye hivyo vitu.
Siwezi. Ehe. Kwa nini usikubali loan?
Usichukue mkopo na mwanaume anipe.
Na mwanaume asikupe pia yeye. Eh. Ona, ona.
Warembo, warembo, warembo tusichukue mkopo.
Usikubali, lakini akikulazimisha kuchukua.
Lakini mwanaume ni muhimu kuinvest kwa mwanamke wake.
Mwanamke.
Kwa hiyo invest kama unajua huyu ni mtu wangu kabisa, kama ni mtoto wangu.
Ehe.
Lakini kama si mtoto wako, wacha babake ang'ang'ane.
Haya basi.
Haya, babake achukue hayo majukumu.
Haya. Can you be with a stay at home husband? Yani mwanaume wa kuwekwa. House husband. Housewife, house husband.
Wewe ndio unarauka unaenda kazini.
Wewe warauka enda zako kazini, yeye kuosha masufuria, kutayarisha watoto, kusafisha safisha pale, kupika lenchi, sapa. We? Hebu nishike shike hapa nione kama nina mlingoti kwa sababu siawezi haya. Mimi si mwanaume bana. Si mwanaume kabisa. Yategemea. Kuna ile situation unkosa kazi ama umefutwa kazi. Ile kwanza anakupatia deadline ya miezi 3. Shauri zako kama utaenda kuuza nini, uanze kuuza mahamri kule, uanze biashara yako ya samaki kule. Fanya vile ambavyo wa nini wataka, lakini isipite miezi 3. Nifanye kazi hiyo miezi 3, niwaangalie, alafu you take up your responsibilities again. Mimi stay at home husband siyawezi jamani.
Okay.
Kidogo kidogo, oh baby I love you, I love you not. Kidogo kidogo amekuwa husband wako, wamuona mwanaume wako, kidogo kidogo ameanza kuvaa vikoi, anajifunga maleso pale ndani, sijui ashakuwa marafiki na maneiba pale na mama. Yaani heshima pia pale ndani ya nyumba. Anapiga udaku, Kazi yake kuzunguka mitaani during the day. Mimi sidhani bwana. Hiyo ngumu bwana, hiyo ngumu. Alafu kisha ukiwaacha sana wanazembea. Ile stay at home, ile kuna ile kazi yako ufutwa kazi, alafu uzoee kukaa nyumbani.
Utakuwa comfortable.
Wazembea, utakuwa too comfortable bana.
Haya. Huu ni nani anapaswa kuangalia ma in-laws? Ni kila mtu ashughulike na kwao, yani kama ni husband yeye aangalie watu wao, kama ni wife aangalie watu wao, ama mume anafaa kuangalia both families, ama mke anafaa kuangalia both families. Hii mimi nafikiria mwanamke anafaa kuangalia familia yao. Sawa. So mi kama nimeolewa, mimi bado nitaangalia mamangu na babangu. Mwanamume wangu lazima aangalie watu wa kwetu na watu wa kwao. Sasa watu wa kwao, let's check. Watu wa kwao, kitu naweza kufanya mimi kama nimeenda kule ni bare minimum things. Pengine mamako nitamfanyia shopping, mamako pengine nitamnunuliaga kama leso, nitamnunuliaga kama buibui, vitu kama hivyo, vitenge, mambo kama hayo.
Kitenge.
Lakini tukipita hapo,
Bas.
Jukumu ni la mwanamume.
Hiyo hata sitapinga.
Beba familia zote, tafuta hela, Tafuta hela, uniangalie mimi, tena uangalie familia yangu, tena uangalie familia yako.
Kila mtu.
Ndio hivyo kunaenda.
Majukumu sasa mimi ulinitoa kwetu bwana.
Uswahilini, viva la Uswahili hilo.
We.
Tuizito. Ukija hapa, ujue unakuja unabeba mimi na unabeba familia yangu
Ehe, mgongoni kisha.
mgongoni. Sote twaenda tena tuketi, tulale, tuamke, tule, tunywe, tunye.
Ati naumia, naumia, naumia.
Umiani?
Uliyataka mwenyewe.
Hakuna cha kuumia.
Uliyavulia yaoge mwanangu.
Wala cha kuumia wala nyake kuumia.
Haya, are you expected to care for your partner's friends? Kuwalipia fare, kuwabaia madrinks, kuwanunulia madrinks, kuwapatia malift. Yani kama mmeoana, tuseme mi bwanako na wewe una marafiki, mkienda mahali out, kila mtu alipe bili yake, ama yule bwanako yuwafaa nitasimamia mabeste wale, waelewa?
Aseme nitasimamia ile tab. Okay.
Hey, weza lipa, si sadaka ni sadaka mwanangu.
Si ati nimekulazimisha, ukitaka utatoa. Pia kuna ile watu husikia haya wakasema, ah, wacha tu mimi nilipe kuficha.
Kuficha aibu.
Ile tuanza kugombana nini hapa ati oh, nani atalipa hivi nani wacha mimi nitalipa kila Lakini sidhani ati ni lazima.
Kila kitu.
Yaani ukae pale useme I expect you to pay for my friends wakienda hapa tukienda out walipie kila kitu, wapatie malift, walipie mauba. No way.
Okay.
Lazima kuna ile boundaries. Eh? Kuna kiasi weza toa lakini siwezi kumlazimisha mimi.
Okay. Okay. Mimi hata pia sema upuzi huo mwanzo sitaki. Sema tu pengine vile umesema mwanamume wangu kwa hiari yake aseme nitawanunulia. Lakini sote sasa mmekuja pale, kwani amewaoa nyinyi? Tafuteni wanaume wenyu wawaangalie, yule ni wangu.
Ni kweli kuna ule urafiki labda pia saa nyingine waweza toa wewe mwenyewe useme mi nitaangalia marafiki zangu niwalipie, tuseme ukitaka wewe mwenyewe, lakini ati oh, let's go out, my husband will pay.
Emu. Huko huko. Hivyo hivyo ndo mtafanya hivyo. Oh, my husband.
Saa hiyo labda yatoka kwenye kiji allowance alafu
Oh, my husband will pay, my husband will pay. Mwisho wa siku ndo mtu anatafuta namba ya huyo husband.
ndo hivyo basi.
Ataka kuongea naye manake ameona huyu ni mwanamume wa kishua. Staki. Haya. Minimum amount ambayo you'd expect from your spouse, partner as you date.
You'd accept ama
Minimum amount you'd accept, expect, I think it's expect, not accept. Inafaa kuwa expect.
expect as what?
Minimum amount, nafikiri sasa ni ile allowance ya girlfriend allowance hapa ambayo you expect your spouse to give you mkiwa mna date. Hapa kusema kweli, mimi naona kama yule mwanamume tukidate, he is under no obligation kunipatia hela. I don't believe I'm saying this, but it's the truth. Kwa sababu unajua mimi ni girlfriend pale, mimi si mke wake. Kwa hiyo yeye akiamua kama mimi nitakuwa nakupatia kama 2000, nitakupatia 20, nitakupatia 15. Hata in fact mimi wakati mwingine I prefer usinipe hela. I prefer mimi nikwambie nataka kitu fulani, ninunulie, nataka pengine kufanya kitu fulani, nisaidie kama unaweza, nataka kufanya hivyo, unaona?
Lie. Ehe. Ehe.
Because mwisho wa siku unajiinvestia hela huwa zinaisha, wajua.
Ni kweli.
Mtu akikuhesabia ati sijui, oh, this is your allowance 30,000, utapata haujafanya kitu cha maana na ile hela.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kama naweza kukwambia mimi nataka sofa,
Utoe hiyo 1,050.
ntolee. Nataka TV ninaona 92, 95, 75 inch, naitaka ile.
Kweli.
Kama unaweza kununua, get me that one.
Kweli.
Yeah, than giving me money. Kwa hiyo hapo kwa hela, mimi hata mambo ya girlfriend allowance huwa I'm not so keen.
Hutaki.
Yes, siti staki.
Utachukua.
Wewe nani?
Shosti kidoti mpenda noti mwanangu.
Ati staki.
Uchukua. Ukatae.
We wananiita cha hela.
Ukatae.
Hey, sikatai, nitachukua, lakini sio ati sasa ni priority, yani ile yani ati nalazimisha usiponipatia na guna mpaka kesho kutwa.
Ati ni lazima.
Yaani sijajanipa allowance, sijajanipa nini.
Unafunga pochi la biashara pia.
Nafunga pochi. Pochi halifungiki.
Liko open anytime.
Pochi liko pochi na hela mambo mawili tofauti. Two different things.
Oh. Kwa hivyo waguna huku kipochi kiko wazi.
Naguna huku pochi linacheka. Pochi la mama, Tete ni nyie.
Haya sawa.
Lakini msiniingize wewe. Would you expect allowance kutoka kwa boyfriend?
Yes.
Okay. Shilinga. Maana hapa tumeulizwa minimum amount ambayo una expect.
We. Mi naandika listi kila mwezi tofauti. Ushasikia? Mahitaji yangu kila mwezi tofauti. Fanya calculation zako.
Upewe hela.
Nipatie hela bwana nini Vipi we?
Okay.
Haya. Waeza kutaka mwanaume ama mchumba awe mtu wa kufanya kazi ile analipwa mshahara ama mtu wa business, yani biashara zake, Amejiajiri yani.
Amejiajiri yani.
Yauza madera kule Marikiti, yauza fruti pale Kongowea. Yategemea. Wajua kuna ile level ya risk. Tukianza kama tuna date date, Waweza kuwa entrepreneur bwana, biashara zako.
Okay.
Ni sawa, hiyo naweza kubali. Lakini saa ile tumeoana, kuna watoto pale ndani, lazima kuwe na consistency. Yaani kila mwezi nijue mahitaji utapanga mahitaji ya nini, kutimiza mahitaji yako.
Unaleta hela fulani.
So yategemea. Salaried.
Okay.
Salaried when we are, yani hata kama si salaried iwe kitu consistent.
Okay.
Yeah.
Isiwe ni unabahatisha ile biashara.
Unabahatisha ati oh leo sikuuza, oh sijui nini, meli inchelewa, sijui container linani. Alafu We.
Hayo yako. Haya. Ni majukumu gani should one cater for while dating? What responsibilities should one cater for while dating? Responsibilities nafikiri za mwanamume wangu kama tuna date. Nikikwambia nina matatizo, jamani nifanyie.
Hata saa ingine si lazima niulize.
Yeah. Wewe jifikiria na hilo bongo lako.
Jitume.
Useme tu, baby wangu. Baby wangu needs a new hijab. Ile hijab naona imechapa.
Ni kweli.
Nunua. Oh, baby wangu anataka pengine kwenda kupoza moyo Zanzibar.
Nakwambia. Kisha hiyo sana hiyo.
Toa hela. Mpeleke baby wako kule. Baby wangu anataka pengine hasa vile nimesema nyumba kidogo haina vyombo. Kama unaweza kununua, nunua. Nunua.
Pia pesa ya chama msaidie kulipa.
Mpe.
Mpe pesa ya chama.
Sako mpe.
Kila kitu mpe.
Akisema mimi nasikia njaa. Usingoje kuulizwa. Ati sijui wewe ule wajua wale wanaume wanapiga umekula. Sasa hiyo ndio kitu unaniuliza kumbafu hii. Umekula, umenitumia hela. Wewe umenunua huo msosi.
Tuma 5,000 zako, alafu baada ya dakika 20 umeenda umenunua lunch.
Sema go eat lunch. Hiyo ya lunch umekula. Usiniulize umekula na sasa hiyo haujagharamika lolote.
Ati. Ati.
Kwa hivyo ndo mimi naona ndo majukumu, mambo mazito mazito kama kulipa fee, kama kuangalia wazazi wangu, kama sijui nahitaji hela tena kiasi kikubwa sana, hizo usifanye. I can give you permission on that one.
Yeah.
Lakini vitu vingine hivi vidogo vidogo, sijui nywele, sijui vyombo vya nyumba nini nini. That's on you bro.
Haya.
Maintain me.
Sawa. Haya, swali la mwisho. Kuna limit to how much your spouse, yani mtu mmeoana, bwana na bibi, bwana should spend on you. Yani kuna kiasi fulani waweza sema hii ndio limit, isishuke hapo. Ikishuka hapo vita. Yategemea kama kuna ile allowance na expect. Wajua, akisema nitakupatia 20,000 kila mwezi. Mbona ifika 13? Mbona inkuja?
Pengine ameishiwa.
Sasa si useme in advance.
Pengine ameishiwa.
Lakini niambie mwezi huu in advance, mwambie niambie mwezi huu sitaweza kufikisha ile 20. Mi niwe prepared, lakini ati yo wanitumia mimi 13 nianze mimi kuuliza maswali. Kisha tena vipi?
Kwa hivyo kuna limit.
Ukianza endelea na umalize mwanangu.
Okay.
Kuna limits.
Mimi sioni kama kuna limit. I don't
Limit ya the minimum. Maximum fanya utakavyo mwanangu. Tuma milioni, milioni 20, mimi niko ready. Ushasikia? Lakini ikianza kupungua sasa ifika minus ile amount, kuna ile average. Wasikia nikisema 20 tuseme kama mfano. Hiyo 20 ikishuka sasa kutoka 20 sasa ndo tufanya nini?
Mimi by then naweza kukupatia. Mimi sina limit. Mimi kama leo hii mwezi huu utanipatia 5, next 2, next month 10, it's fine.
Oh.
As long as unanipatia kitu. Siwezi nikakulaumu sana. So I'll say at least amejaribu huu mwezi pengine ulikuwa umeenda kona.
Okay.
Ndio maana mimi hata sipendagi sijui kusema nataka nipatiwe kiasi fulani cha pesa every month. Sipendi. Because mwezi huu pengine I might be needing more money, lakini nilishaji limit. Wewe ukibudget unanibudgetia 50,000 Kenya shillings, unanibudgetia 100,000. Na pengine mwezi huo mimi nahitaji nini? 150, 200.
Kweli.
Yeah, so sidhani kuna limit.
Okay.
Yeah.
Okay.
Tumemaliza.
Yes, sir. Tumemaliza. Na kama pia wewe una mchango wako, tafadhali tucheki hapo kwenye comment section.
Section.
Inakuhusu. Tupia comment yako, like, share hii video, subscribe, tell a friend to tell a friend to tell a friend kwamba Swahili Dishes Podcast ndo mkao wa kula. Alafu tucheki kwenye social media platforms zetu zote. Kama ni Facebook, make sure umetufollow. Kama ni TikTok, make sure pia umetufollow. Kama ni YouTube hapa, subscribe. Kama ni TikTok, make sure pia unaenda nasi sawa. Kama ni Spotify na unataka kusikiza, tafadhali nenda udownload, alafu tafuta Swahili Dishes Podcast and join the family.
Bas. Haya, na Shamaliza.
Wasemaje? No, yeah, nimemaliza.
Ni hayo tu kwa sasa. Tutapatana kwenye episode nyingine next week. Kwa majina naitwa Faiza.
Na mimi naitwa Mkamburi Chigogo. We are here, we are everywhere.
We are there,
Na tunasema vibe kama lote.